Hapa mwezi mmoja hatuwezi kuvumilia uharibifu kama ukaendelea. Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi katika kuhakikisha bwawa la Mwalimu Nyerere linakuwa. Eneo tulilopo hapa ndo dakio la maji na mito iliyoko Ruhuji, tumetaja mabwawa ya Ngapemba na Ndolo, Mende, yote yanatoka hapa.
Ndolo, Mende, Yogowero,
Sasa kama tuna hifadhi hiko na mtu anaingia kwenye hifadhi na mamlaka zipo, huo ni kuchezea sheria, taratibu na kanuni. Kwa sababu washapewa notice ya kutoka hao familia 10 toka mwaka 2022, lakini kwa kuwa tumekuja tumejionea, tumeona jinsi ambavyo wanaendelea kukata miti ambayo kwa kweli inaharibu uoto wa asili na maji yatapotea.
na mbili.
Ni ndani ya mwezi mmoja mchukue hatua, sababu TAWA amepewa mamlaka, TAWA amepewa vifaa, TAWA amepewa askari wa kutosha. Lakini hapa tulipo hatuko eneo la wananchi, tuko eneo la hifadhi, ndani kabisa ya hifadhi. Sasa mtu anatokaje kula? Lakini tumeona mifugo iko pale ya kutosha, mifugo itoke, lakini vile vile buffer zone ambayo ni mita 500 itengenezwe pale, na mifugo zaidi ya 500 analishia wapi? Kwa tufanye kazi kwa ushirikiano na mkurugenzi, weka utaratibu, pitia kwenye vijiji vyote, natoa notice na kuhakikisha kwamba mipaka kati ya kijiji na hifadhi inajulikana. Lakini kwa kuanzia hawa ambao tayari wamefanya mabadiliko, kwanza chukulia hatua. Kicha pili, nyumba zao zivunjwe. Lakini cha tatu, tenga ndani ya mwezi mmoja kuu irudi kwa ajili ya kushinda huku na kukagua maeneo yote hapo ya eneo hili la Kilombero no safari, ili tuweze kujua uharibifu unaofanyika, kwa sababu ndio kitovu cha dakio la maji kwa ajili ya bwawa la Mwalimu Nyerere. Leo tumejionea kwa udogo na tumeona tu, nitaka kuona jinsi ambavyo nimeona pale kwenye kaya mmeona, lakini hapa mnaona jinsi mazingira yanavyoharibika. Tukiacha hivi ndani ya muda wa miaka mmoja mazingira hakuna. Mheshimiwa diwani atakuwa anakuambia utengule yangu alafu maji hayatoki. Hatutaeleweka, hatuko tayari. Kwa niombe viongozi wote tushirikiane, na kwa kuwa tumepata vifaa na watendaji wa kutosha kwenye TAWA kwa kushirikiana na mkurugenzi na timu husika, mimi nipate matokeo ndani ya mwezi mmoja, lakini waliokata miti hawa wakamatwe, sababu ni waharibifu wa mazingira. Sio kweli? Yupo pamoja, lakini kwa nyie mfanye utaratibu wa kusimamia hilo TAWA na tutategemea matokeo mazuri. Njoo weka muda, magari mnayo, mafuta mnayo, askari mnao wa kutosha.